Huenda pia swala la Feisal, huyu Feisal ambaye anazungumzwa huku na huku huku na huku, huenda inawezekana kweli Feisal akatambulishwa Yanga kwa hiki ambacho kinaendelea, no doubt kwamba huenda engineer tayari ameshamalizana na Feisal, na kama ambavyo imezungumzwa tarehe 13 anarejea. Feisal anarejea kutoka Rwanda na timu yake ya Azam, na huenda lolote likatokea kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi.
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambao unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha 4, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
Bwana, hiki ambacho wamekifanya Yanga leo ndio ile inaitwa sasa hii ndio haina comeback. Yaani achana na zile zote ambazo tumekuwa tukisema hii haina comeback, hii haina comeback. Hiki walichokifanya Yanga leo hiki ndio kinaitwa hii haina comeback. Bwana Selemani Mwalimu alitambulishwa Jumamosi kwenye siku ya Simba Day, na Jumapili Yanga wakaacha pakapita. Leo Yanga wanamtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wa Yanga. I mean, Selemani Mwalimu ni mwananchi. Sasa hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Bwana wewe, hii ni taarifa ambayo tumeamka nayo leo na ni taarifa ambayo imewaumiza na kuwapasua vichwa wana Simba wengi. Yaani tunapozungumzia wana Simba kuumizwa na kupasuliwa vichwa, ni habari hii ya Selemani Mwalimu kutua Jangwani. Ni kitu ambacho hakuna mtu alikitegemea for sure, japo kuna taarifa kwamba kuna mchezaji wenu anafanya mazoezi huko akiamini ni mchezaji wao. Hicho kitu kilikuwa kinazungumzwa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na idea kama mchezaji huyo anaweza akawa ni Selemani Mwalimu Gomez ambaye Simba walimtambulisha. Lakini sasa rasmi kabisa Yanga wamemtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao rasmi kabisa. Hii ina tafsiri gani? Hii ina tafsiri kama Yanga wameamua kufanya ubaya ubwela sasa uwe ni dhahiri kabisa, ukitofautisha na namna ambavyo Simba wanaimba tu ubaya ubwela ubaya ubwela. Leo ni rasmi kabisa Yanga wameamua iwe ubaya ubwela, na hiki ndicho ambacho kinafanyika sasa, hususan kwenye masuala haya ya usajili. Wakati Simba wakiwa na wanachanga kumpata X Factor, Yanga moja kwa moja wameingia na kuvuruga mpango mzima wa Simba. Simba walikuwa wameshatengeneza nadharia kwamba okay, sasa hivi kikosi chetu tutakuwa na Selemani Gomez, Sele Mwalimu, lakini sasa kilichotokea ni kwamba mchezaji Yanga wameenda kumnyakua juu kwa juu. Sasa haijulikani kwamba Mwalimu alisajili alikubali mkataba wa maneno ukizingatia kwamba hapo awali alionekana pia akisaini mkataba na Simba, lakini kilichotokea sasa ni kwamba ule mkataba uliosainiwa baada ya Wydad kuleta pukuchupukuchu za hapa na hapa, akarudi kule Morocco na finally amerudi kama mchezaji wa Yanga. Hii ni habari ambayo mashabiki wengi wa Simba hawakuitegemea. Mashabiki wengi wa Yanga nao hawakuitegemea na hakuna mtu ambaye aliwaza kama huenda hii inaweza ikawa ikaja ikatokea kwa mchezaji kama Selemani Mwalimu. Yes, hii ni habari ambayo inawachanganya mashabiki wengi. Ni habari ambayo mashabiki wengi hawakuitegemea hususan katika kipindi hiki cha usajili. Na zo ukifika kwenye peji yake tayari Selemani Mwalimu amesha change kila kitu na tayari ameshaandika yeye ni mchezaji rasmi wa Yanga ukipita kwenye peji yake, na amefuta picha zote. I mean amefuta ile video ambayo alikuwa anatambulishwa kama mchezaji wa Simba ambayo yeye mwenyewe aliposti na Simba wakaenda wakaireposti. Ni habari ambayo imeumiza mashabiki wengi, ni habari ambayo ukipita kwenye mitandao ya kijamii imebreak asubuhi ya leo, na Yanga walichokifanya wameenda kumtambulisha usiku wa manane. Wamemtambulisha asubuhi, yani ni kama dakika 28 zimepita.
Yanga wamedondosha pale kwenye ukurasa wao wa Instagram na wakamtagi surprise ya Selemani Mwalimu ni mwananchi tuliowaambia anafanya mazoezi na timu ndogo, anakuja kuanza msimu na timu na klabu kubwa. Ndicho ambacho wamekiandika Yanga, na katika hiyo video kuna comment nyingi sana ndani ya dakika chache tu ambazo wameiposti. Ni pigo kwa Simba ambayo inajitafuta, lakini pia ni pigo kwa Simba ambao walikuwa wameshatengeneza mipango na mikakati ya kumtumia Selemani Mwalimu Gomez kama mchezaji wao, ukizingatia alikuwa na msimu bora sana msimu uliopita na maneno yalianza kuzuka tu, na nafikiri sasa ni wakati wa klabu ya Simba kuangalia namna ya kufanya inapotokea masuala haya ya usajili. Wamekuwa wakipigwa overtake nyingi sana na Yanga. Sijui ni kwamba maybe viongozi wa Simba hawako serious kwenye mambo ya usajili, na huenda hata swala la Feisal ambalo linazungumzwa lina ukweli, kwa sababu hawa wote ni wachezaji wa ndani na Yanga wana uwezo wa kuongeza wachezaji wa ndani watakavyo. Huenda pia swala la Feisal, huyu Feisal ambaye anazungumzwa huku na huku huku na huku, huenda inawezekana kweli Feisal akatambulishwa Yanga kwa hiki ambacho kinaendelea, no doubt kwamba huenda engineer tayari ameshamalizana na Feisal, na kama ambavyo imezungumzwa tarehe 13 anarejea. Feisal anarejea kutoka Rwanda na timu yake ya Azam, na huenda lolote likatokea kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi pale Yanga. Yanga hawataki kufanya masiara kabisa kwenye swala la usajili. Yanga wamedhamiria ubaya ubwela, na ule ubaya ubwela ambao Simba walikuwa wakiuimba, sasa Yanga wanaonyesha dhahiri kabisa kwenye masuala ya usajili. Hiki ambacho wanakifanya Engineer Hersi, hiki ambacho wanakifanya GSM ni dhahiri kabisa kwamba Yanga wamedhamiria ubaya ubwela, na hiki ndicho ambacho kinaenda kutokea sasa kwenye dirisha hili la usajili. Yanga anachokifanya, anatengeneza kikosi bora kabisa cha kimashindano. Yanga msimu huu wachekeshi. Mmeona kwenye siku ya wananchi watu wamelalamika, ndani ya siku mbili Selemani Mwalimu Gomez anashushwa, na huenda issue ya Feisal ikawa ni no doubt, na Yanga tayari Feisal wamemalizana. Kwa hiki ambacho kinaendelea, engineer kwenye usajili ni mtu mwingine, ni mtu wa tofauti kabisa, na hii haina comeback. Hii no doubt kwa alichokifanya Yanga ni kwamba hii haina comeback. Kwa issue ya Selemani Mwalimu kutua Jangwani, hii ni dhahiri kabisa haina comeback. Engineer GSM wamedhamiria kufanya ubaya ubwela pale Jangwani. Engineer na GSM wamedhamiria kimashindano ya kimataifa kuhakikisha wanafika mbali katika mashindano, lakini pia kwenye vikombe ambavyo wanaendelea kuvimiliki na vile ambavyo wamepoteza, I mean kombe la shirikisho, wanahakikisha wanarejesha kwenye mikono yao. Hiki ndicho ambacho wanaenda kukifanya Yanga msimu huu, na kuhakikishia hii itakuwa ni Yanga bora sana sana katika misimu yote ambayo imewahi kupita. Hii itakuwa ndio Yanga bora kabisa ambayo ninaiona mimi binafsi, ninaiona Yanga bora sana hususan katika msimu huu kwa hiki ambacho wanakifanya uongozi mzima ya Yanga, hiki ambacho engineer anakifanya, hiki ambacho GSM anakifanya, hiki ambacho kamati ya usajili wanakifanya Yanga. Hii inakwenda kuwa Yanga bora sana ya msimu huu. No doubt hii ni Yanga bora ambayo inakwenda kupikwa. Yanga ya Peter Shalulile, Yanga ambayo ina Selemani Mwalimu, Yanga ambayo ina wachezaji bora kabisa, inakwenda kuwa Yanga bora sana ya msimu huu. Note hii, hifadhi hii clip, Yanga inakwenda kufanya maajabu sana msimu huu.